Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inshallah leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomesha faida hii. Inshallah nenda kaifanyie kazi na Mwenyezi Mungu atakupa kheri. Tusidharau hizi faida kwa sababu zina mambo makubwa sana na zina mambo mazito sana. Kwa mtu ambaye atafanya haya kila siku, basi yeye mwenyewe ataona maisha yake yanavyonyoka, mambo yake yanavyoenda. Mtume Muhammad anasema katika hadithi, anasema wa an Aisha, hadithi imetoka kwa Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anin nabiyya sallallahu alaihi wasallam annahu qala, naye Bibi Aisha hadithi hii ametoa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume anasema man qaraa ba'da salati aljumaa, mtu yoyote atakayesoma baada ya swala ya Ijumaa qul huwallahu ahad wa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas sab'a marra, sura hizi ukazisoma mara saba, aadhahu Allahu ta'ala biha min as-su'i, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkinga mtu huyo na ubaya, ila aljum'ati al-ukhra, mpaka Ijumaa inayofuata. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Ijumaa baada ya swala ya Ijumaa ukasoma qul huwallahu ahad una mara saba, na ukasoma qul a'udhu birabbil falaq mara saba, na ukasoma qul a'udhu birabbin nas mara saba, basi aadhahu Allahu ta'ala biha min as-su'i ila al-jum'ati al-ukhra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulinda na ubaya mpaka Ijumaa inayofuata. Kwa hakikisha ukimaliza tu kusali swala ya Ijumaa pale, kama ni msikitini wapi, lakini msikitini bila shaka watu wote wanasali msikitini swala ya Ijumaa, labda wale wenye dharura. Kwa ukimaliza kusali swala ya Ijumaa tu msikitini pale pap, ukisoma qul huwallahu ahad mara saba, qul a'udhu birabbil falaq mara saba, qul a'udhu birabbin nas mara saba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulinda na kila ubaya mpaka Ijumaa nyingine. Manake wiki nzima ile hutodhuriwa na kitu chochote kibaya, na Allah atakulinda na ubaya huo. Kwa insha Allah, ukipata clip hii share kwa mwenzako, lakini pia like chini hapo, lakini pia weka comment yako chini hapo kwamba inakugusa au la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia pesi kwa watu wote ambao wanaswali swala ya Ijumaa. Wakimaliza tukusali swala ya Ijumaa, soma sura hizi mara saba saba, qul huwallahu ahad mara saba, qul a'udhu birabbil falaq mara saba, wa qul a'udhu birabbin nas mara saba. Ukisoma hizo mara saba saba, shekhe, aadhahu Allahu ta'ala biha min as-su'i ila al-jum'ati al-ukhra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulinda na ubaya mpaka Ijumaa inayofuata. Hii ni hakikia kwa sababu ni maneno ya Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad yeye mwenyewe, Allah mwenyewe anasema kwenye Qur'ani, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Mtume hazungumzi kwa matamshi yake wala kwa matakwa yake, isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya mambo tufanyeni inshallah, ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mambo yapate kwenda vizuri. Lakini pia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume pia anasema iqra'u qul huwallahu ahadi wal mu'awwadhataini, someni sana qul huwallahu ahadi na mu'awwadhataini, yani qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Sura tatu hizi, Ikhlasi, Falaq na Nas. Mtume sema zisomeni sana. Mkisoma hizo hina tumsi, zisomeni wakati wa jioni, wa hina tusbihu, na wakati wa asubuhi. Thalathat marata, ukazisoma sura hizi mara tatu, takfika min kulli shay'in, basi zitakutosha katika kila kitu. Wakati wa asubuhi ukasoma Falaki tatu, Nasi tatu, Ikhlas tatu. Na wakati wa jioni ukasoma qul a'udhu birabbil falaki tatu, Nasi tatu, Ikhlas tatu. Basi sura hizi zinakutosha na kila kitu katika maisha yako. Kwa kufanya hivyo, inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie pesi na Mwenyezi Mungu atakubariki insha Allah. Mimi sina la ziada isipokuwa tu nimetoa faida hizi kwa ajili ya watu kupata faida insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie kheri na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.